Walioko nje wanaiona ile neema inapita kwenye maisha yako. Walioko nje wanaona zile baraka zinazopita kwenye maisha yako. Sema amen.
Amen.
Na nakufundisha hili, nataka uelewe leo. Jambo la kwanza ambalo nataka uelewe, jifunze kuwa na siri ya mafanikio yatakayotokea kwenye maisha yako.
Yes, sir.
Jifunze kuwa na nini?
Na siri.
Siri ya mafanikio yatakayotokea. Si kila mtu anayeuliza umefanikiwaje kwamba na yeye anataka kufanikiwa kama wewe ulivyofanikiwa. Unanielewa?
Very true.
Si kila mtu anayeuliza umebarikiwaje ukafikiri na yeye anataka abarikiwe kama wewe ulivyobarikiwa.
Yes.
Umepona ponaje? Anauliza umeponea wapi? Imekuwaje? Mbona hivi? Mbona? Si kila anayeuliza unafikiri kwamba na yeye anatamani. Kuna wengine wanauliza ili wajue namna ya kukuzuia, namna ya kuzuia baraka zako.
Very true.
Wakijua ulizipataje, watajua njia ya kuzuia namna ulivyozipata.
Kweli kabisa.
Hello?
Hello?
Unanielewa vizuri?
Yes, sir.
Adui siku zote anatafuta chanzo cha mafanikio yako, chanzo cha baraka yako, chanzo cha kupendeza, chanzo cha kupendwa na watu, chanzo cha kukubalika na watu.
Ndio. Yes. Ndio. Kweli kabisa.
Kwa sura anaweza akaonyesha anakupenda wewe, lakini kiukweli ndani ya moyo wake hakupendi, ila anatafuta chanzo cha wewe kufanikiwa.
Kweli kabisa.
Ni nini? Mbona umefanikiwa? Ni nini? Kwa atatengeneza ukaribu, atatengeneza urafiki akishajua kwamba okay, sababu ya huyu mtu kufanikiwa ni maombi, sababu ya huyu mtu kufanikiwa ni mtu wa ibada, sababu ya huyu mtu kufanikiwa ni kazi anayofanya.
Ndio. Yes.
Atatoka kwako, ataanza vita juu ya ibada, juu ya maombi, juu ya kazi unayoifanya.
Ndio. Yes.
Hello?
Amen.
Akili yako inaelewa sasa?
Yes, sir.
Unanielewa vizuri?
Ninakuelewa.
Anatafuta namna ya kuweka uzio ili ile baraka iliyokuwa inakuja kwako ikate. Lakini mtu wako wa karibu alijifanya anakupenda, alijifanya yupo karibu na wewe, alikuwa anatamani kujua kila kitu, na kwa sababu yeye hana kitu, ana uwezo wa kukuelezea maisha yake yote.
Ndio. Yote. Amen.
Yani akafunguka kila kitu cha kwake akakiweka wazi, maana hana, na hata akikiweka wazi haviwezi kukusaidia wewe chochote.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo akisema leo ya kwake, kesho akasema ya kwake, kesho kutwa akasema ya kwake, na wewe unashangaa, unaanza kupata hamu ya kusema ya kwako, na wewe unaanza kumwambia, na unaanza, yeye ana note anasema okay, kumbe sababu ya kufanikiwa ni maombi, sababu ya kufanikiwa ni ibada, sababu ya kufanikiwa ni hii.
Ndio. Yes. Yes.
Anaanzisha vita na wewe kimya kimya bila wewe kujua.
Kweli kabisa.
Ghafla unaanza kushangaa, ile neema uliyokuwa unaona naipata inaanza kupotea. Ulikuwa muombaji mzuri, ghafla unaanza kushangaa hamu ya kuomba inaondoka. Ulikuwa mtoaji wa sadaka mzuri, lakini kumbe kuna mtu alisogea karibu yako akakwambia siri ya mafanikio yako ni nini? Ni kutoa. Na wewe ukasema ninatoa sana, ninatoa wala sina shida. Akaja akakupandia virus. Ndio unatoa, unapoteza. Unamwona fulani ana pesa, lakini angalia anatoaga shilingi ngapi. Kwa unaona kuja hapa unaanza kumchungulia fulani, kweli anatoaga shilingi ngapi? Unaona kabisa anazama mfukoni, anatoa buku, anatoa 2000, anatoa 500. Unasema kumbe. Na wewe kesho unasema siwezi kutoa tena 10,000, natoa 500, natoa 1,000. Unaanza kuona ile connection yako na Mungu inaanza kukatika, inaanza kukatika.
Ndio.
Baraka zinakukimbia, baraka zinakukimbia.
Yes. Yes.
Mwisho wa siku unabaki hauna kitu.
Kitu.
Karibu yako kuna kitu anahitaji. Halo? Halo?
Amen.
Unanielewa vizuri?
Tunakuelewa sana.
Naomba nitafutie glasi nyingine isiyo na kitu. Tafutie glasi nyingine. Nitoe mfano mmoja hapa. Njoo wewe bodyguard. Shika hii. Shika na hii. Haya, shika hapa. Nataka unielewe hapa. Huyu ni wewe. Halo?
Amen.
Huyu ni wewe. Kuna kitu kiko ndani yako. Lakini huyu hana kitu. Akikutazama anaona kuna kitu ndani yako. Na anatamani na yeye awe kama wewe ulivyo. Ili aweze kukipata hiki kwa umbali huu, anaweza kukipata?
Hapana.
Ili apate lazima asogee karibu na wewe. Akisogea karibu na wewe lazima atafute lugha nzuri itakayokufanya wewe uanze kuona huruma kwake, uanze kumimina kile kilichoko.
Yes, sir.
Sema amen.
Amen.
Na kwa sababu humjui, leo unamimina kidogo unaacha. Kesho unamimina kidogo tena unaacha.
Ndio.
Kesho kutwa unamimina tena unaacha. Mwisho wa siku unamimina
Ndio. Yote. Kweli kabisa.
Ulikuwa na fedha sawa, ulikuwa na mali sawa, ulikuwa unakubalika sawa, ulikuwa unapendwa sawa. Leo je, unapendwa kama ulivyokuwa unapendwa? Je, ulikuwa una fedha kama ulivyokuwa navyo? Je, una kibali kama ulichokuwa nacho?
Hapana.
Angalia watu waliokuwa karibu na wewe, mbona wana kibali wewe hauna tena?
Yes.
Maana yake walichota vya kwako wakaondoka navyo, wewe umebaki mweupe.
Very true.
Kwa nini? Uliwapa siri ya kitu kilichojaza hapa. Na kwa sababu connection ya mtu aliyekujazia wewe tayari umeshaikata, maana yake utabaki kuwa mweupe.
Yes, sir.
Na huyu ndio maana nisikilize, ndio maana nakwambia hivi, yeyote ambaye uliwahi kumsaidia leo ukimfuata akusaidie, hawezi kukusaidia.
Kweli kabisa.
Kama ulipoteza muda, ulipoteza gharama kwa ajili ya mtu fulani, haukulala kwa ajili yake, haukuvaa vizuri kwa ajili yake, haukula chakula kizuri kwa ajili yake, leo hauna chakula, yeye anacho.
Yes. Yes.
Ukienda hawezi kukuthamini wala kukusaidia.
Kweli kabisa.
Unafikiri ni kwa nini hawezi kukusaidia? Hawezi kukusaidia maana anajua alichokifanya.
Yes.
Alikushawishi ukamimina, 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 vikaisha.
Yes, sir.
Kwa hiyo mpaka sasa anajua akileta ukaribu na wewe, na wewe umekuja na mbinu kama aliyokuja nayo, unataka na wewe ujimiminie ili na yeye abaki mweupe, hawezi kukusaidia.
Kweli kabisa.
Wengi mmewatendea mema, leo hawakumbuki mlioyafanya. Naongea na watu hapa.
Yes, sir.
Naongea na watu hapa.
Yes, sir.
Wengi mliwasaidia, leo hawakumbuki kama mliwasaidia.
Kweli.
Ndio maana nakwambia kama unaamua kumsaidia mtu, msaidie, lakini usitoe siri za mafanikio yako.
Yes, sir.
Anataka fedha, mwambie kama unayo mpe, kama huna mwambie sina.
Amen. Sina. Amina.
Na wala sio dhambi. Wala sio dhambi. Kwani nikikwambia sina, si sina sasa?
Ndio.
Hata kama unajua ninayo, nimeshasema sina, utanikaba.
Hapana.
Unanielewa vizuri?
Nakuelewa sana.
Unanielewa mwanangu?
Nakuelewa sana.
Jifunze kuwa na siri. Na sisi tunaomwamini Mungu tunajua Siri za ufalme. Mnanielewa vizuri? Biblia inasema ninyi mmebarikiwa kwa sababu mnazijua siri za ufalme wa Mungu.
Nakuelewa.
My dear, mimi ukipambana kuharibu huduma unajisumbua wewe, unajisumbua.
Yes.
Maana hapa nilipo ninajua siri ya ufalme wa Mungu.
Yes.
Sikupigia mtu simu, ila kwa kuwa Mungu alinipa siri za ufalme, kwa siri hiyo wewe leo uko hapa.
Ndio. Yes. Amen.
Kwa siri hiyo wewe leo uko hapa.
Yes. Ndio.
Kwa siri hiyo wewe leo unapona.
Yes, sir.
Kwa siri hiyo wewe leo unafunguliwa.
Ndio. Yes, sir.
Kwa siri hiyo wewe leo unabarikiwa.
Amen. Yes, sir. Amen. Go deeper.
Na ndio maana kuna wakati kanisa linaweza likainuka, vita ikayumba likayumba, lakini haliwezi kufa. Kwa nini? Kuna siri.
Yes.
Adui amepambana lakini hajaijua.
Siri. Amen.
Halo. Walitamani hata imani yako ife, lakini haijafa kwa sababu hawaijui. Na ndio maana wanashangaa, wanarubuni wengine wanaenda, halafu kesho wakija kushangaa wanakuta viti viko level, watu wameendelea kukaa kwa sababu hawaijui siri.
Yes. Siri.
Anayepambana na maisha yako, mwanangu, achana naye.
Yes.
Haijui siri ya wewe kufanikiwa, haijui siri ya wewe kupona, haijui siri ya wewe kubarikiwa.
Amen. Amina. Yes.
Sema amina kama unaelewa.
Amina.
Tunza siri yako.
Yes, sir.
Hello.
Hello.
Ukilijua jitu lichawi, hata kama umeponea hapa, mwambie nimeponea kwa mganga. Na wala sio dhambi.
Amen.
Na wala sio dhambi.
Sio dhambi.
Hey, umeponea wapi? Naambia nimeenda kwa mganga, huyo ni balaa.
Ndio.
Wapi? Mwambie na wewe tafuta mganga.
Amen.
Tena mwambie mganga nilienda hana tunguri, hana nyanga, ila ni hatari.
Hatari na nusu.
Alinitamkia neno moja tu.
Yes.
Kama Bwana aishivyo ukafanikiwe.
Ndio. Yes.
Kama Bwana aishivyo ukabarikiwe.
Ndio. Amina.
Kama Bwana aishivyo maisha yako yainuke.
Yes. Amen.
Kama Bwana aishivyo ugonjwa wako uondoke.
Yes.
Kama Bwana aishivyo baraka zijae.
Amen. Yes. Amina. I receive it.
Hello.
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 Unanielewa vizuri?
Nakuelewa sana.
Unanielewa vizuri?
Nakuelewa sana.
Tunza siri ya mafanikio yako.
Amina.
Unaenda kwenye maombi, unapoteza muda, mwambie ndio, napoteza muda. Kwa nini anaona unapoteza muda? Kwa sababu hajui siri ya kufanikiwa kwako. Sasa ukifanikiwa atasema nipeleke na mimi kwenye maombi.
Yes. Ndio. Amen.
Hata akienda hawezi kupokea, maana atakuja kwa lengo la mafanikio, haji kwa lengo la kumtafuta Bwana.
Yes. Ndio. Yes.
Wewe ulipokuja hapo umekuja kwa lengo la kumtafuta Bwana.
Yes.
Bwana amesema anitafutaye mimi, mimi nitashughulika na ya kwake.
Ndio. Yes.
Wakati wewe unalia mbele za Bwana, Bwana anashughulika na maisha yako.
Amina. Yes.
Wakati wewe uko hapa, Bwana anatengeneza baraka, Bwana anatengeneza uponyaji, Bwana anatengeneza uzima, Bwana anatengeneza kibali, Bwana anatengeneza ushindi.
Ndio. Amen. Amina. I receive it. Napokea.
Shout amen.
Amina. Amen. Power, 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 power. Amen.
Neno la Mungu kwa wasioamini ni upuuzi.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Kwa wasioamini wanaona ni upuuzi, wanaona ni kupoteza muda, wanaona tu ni ujinga ujinga.
Ndio. Kweli. Kweli kabisa.
Lakini tulioko ndani ya hili behewa ndio tunaelewa baraka tunazokutana nazo, ndio tunaelewa nguvu ya Mungu iliyoko mahali hapa, ndio tunaelewa.
Yes. Tunaelewa, tunaelewa. Tunaelewa, tunaelewa. Yes.
Sisi hapa ndio tunaelewa.
Tunaelewa.
Wanapoteza muda, wanapiga kelele, ndio wacha tupige kelele, lakini tunaelewa tunapiga hizo kelele kwa sababu gani?
Ndio. Tunaelewa. Yes.
Tunaelewa.
Tunaelewa.
Tunatengeneza njia ya baraka zetu, tunatengeneza njia ya kufanikiwa.
Ndio.
Na ndio maana wanahangaika kukuroga, hawakuwezi, maana hawaijui kanuni ya Mungu.
Ndio. Hatuwezi. Yes.
Wanahangaika kukushusha, hawawezi, Maana hawajui siri ya baraka zako.
Ndio. Very true.
Wanahangaika kukuharibia, hawawezi.
Ndio. Amina. Stretch your side. Go deeper.
Wanahangaika, tutamharibia, tutamuua, Januari hatafika.
Wanahangaika. Ndio. Yes.
Leo tuko tarehe ngapi?
Tarehe 8.
Na una afya ya kutosha, na una uzima wa kutosha, na una baraka tele, na mwaka huu ni mwaka wa mambo makubwa.
Ninayo. Ninao. Ninazo. I receive it.
Mambo makubwa yakatokee kwako. Mambo makubwa yakatokee kwako.
Napokea.
Mambo makubwa yakatokee kwako.
Napokea.
Kama unaamini piga makofi we.
Napokea. Amina. My father, my father. Go deeper. Go deeper, Daddy.
Watajua hawajui, wataelewa hawaelewi.
Yes. Hawaelewi.
Walizuiaje usivuke mwaka?
Ndio.
Walishindwaje kuzuia usivuke mwaka?
Ndio.
Kama umevuka mwaka, mambo makubwa ni ya kwako.
I receive it.
Utakutana nayo.
Napokea.
Utakutana nayo. Utakutana nayo.
Napokea. Yes, sir.
Utakutana nayo.
Napokea.
Utakutana nayo.
Napokea. Power, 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 power. Power. Yes.
Tunza password ya mafanikio yako.
Yes, sir.
Tunza password ya baraka yako.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Unanielewa vizuri?
Nakuelewa sana.
Ukiwafuata wale matajiri wakubwa, ukawauliza, niambie ulifanikiwaje?
Ndio.
Atakwambia nilianza kuuza karanga.
Kweli.
Sasa kwenye akili zako timamu, jiulize kuna wauza karanga wangapi? Hata viwanja hawana.
Wengi sana. Ni kweli.
Yeye aliuza kwa miaka mingapi?
Hapo sasa.
Mpaka leo kawa bilionea.
Ndio.
Akamwambia mimi nilianza tu kuuza mitumba. Sikiliza, wana password. Wana password za mafanikio yao.
Very true.
Wana siri ya mafanikio yao.
Ndio.
Na ndio maana Yesu akasema ninyi mmefunuliwa siri za ufalme. Kuna watu hawajafunuliwa. Kuna watu hawajapewa neema.
Kweli.
Kuna watu hawajapewa kibali hicho.
Kweli.
Wewe uliyepewa kibali cha kuwa hapa, ndio unatakiwa ujue siri za ufalme.
Ndio. Yes, sir.
Wewe ndio unatakiwa umjue Mungu vizuri. Nataka nikuthibitishie, Mungu anakujua wewe.
Amina. Yes, sir.
Mungu anakujua wewe.
Ananijua. Amen. Go deeper.
Mungu anakujua.
Ananijua.
Kama ulipigwa kiafya ukapigwa na kiuchumi, leo afya imekaa vizuri, maana yake uchumi wako unakuja.
Amen.
Uko njiani unakuja.
Napokea.
Biashara yako iko njiani inakuja.
Naipokea.
Kazi yako iko njiani inakuja.
Naipokea.
Cheo chako kiko njiani kinakuja. Heshima yako iko njiani inakuja.
Nakipokea.
Kibali chako kiko njiani kinakuja.
Naipokea. Napokea.
Hey, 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 hey.
Amina. I receive it.
Kuna vita nyingine hata ukiona adui yako anaroga, wewe unatakiwa umwambie Yesu, ninakupenda wewe ni Bwana.
Ndio. Yes. Yes.
Hata kama unamuona anaroga, maana hawezi akafanikiwa kwa sababu haijui password yako.
Ndio. Kweli. Haijui. Amen.
Sema amen.
Amen.
Simu hii ni private ya mtu.
Kweli.
Unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Na ndio maana kwenye simu wanawekaga nini?
Password
Password. Ikiwa simu yako ina password, halafu mtu akaitaka ni azime, si utampa? Yani utampa na huna shida yoyote.
yoyote.
Kwa nini unajiamini kumpa?
Kwa sababu ina password.
Aya, hujanielewa bado. Kwa nini unajiamini kumpa?
Kwa sababu ina password.
Kwa nini unajiamini kumpa?
Ina password.
Kuanzia leo usiogope mchawi wala mganga.
Yes, sir.
Kuna password ya adui yako haijui. Kuna password ya adui yako haijui.
Yes,
Kuna password ya adui yako haijui.
sir. Glory to Jesus. Go deeper.
Yaani kwa muda wote umekaa na mimi kwenye hii madhabahu, kama bado unaogopa kurogwa, maana yake wewe huna uhakika na password yako.
Yes sir. Ndio. Kweli.
Inawezekana. Inawezekana maisha yako kila anayeyatazama hiyo password huwa inatoka.
Ndio. Yes.
Na ndio maana umekuwa muoga. Ukiona yai limevunjwa mlangoni hulali.
Kweli.
Ukiona nazi imevunjwa mlangoni hulali.
Kweli kabisa.
Naongea na watu.
Yes sir.
Naongea na watu.
Yes sir.
Ukikuta nazi imevunjwa mnasema Yesu asante.
Amen.
Walijua sijala samaki aliyeungwa na nazi miaka.
Yes.
Leo ameileta nyumbani kwako. Ay, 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 ay.
Hey, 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 hey. Go deeper. Sweet side. The major prophet.
Ngoja nikupe kisa hiki.
Yes sir.
Ngoja nikupe kisa hiki cha jamaa mmoja mwenye uhakika na password alionayo.
Ndio.
Kitabu cha Daniel sura ya 6. Soma kuanzia mstari wa 5. Daniel sura ya 6 kuanzia mstari wa 5.
Kitabu cha Daniel sura ya 6 kuanzia mstari wa 5.
Soma.
Nitasoma kwa msaada wa Kristo.
Ehe.
Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki.
Ndipo watu wakasema, Hatutapata sababu ya kumshtaki Daniel
tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake.
Tusipomgusa katika password ya Mungu wake. Unaelewa maneno hayo?
Na kuelewa.
Hatuna sababu yoyote ya kumloga mtoto wa Tetemeko.
Ndio.
Ili tuweze kumroga, lazima tushughulike na ibada anazozifanya.
Yes. Kabisa.
Naongea na watu hapa.
Ndio sir.
Hatutaweza kuwaroga watoto wa huyu baba. Ili tuweze kuwaroga, lazima tupandikize vitu ndani yao.
Ndio.
Waanze kuichukia ibada.
Yes.
Waanze kuchukia maombi.
Ndio.
Maana Mungu wao ana nguvu.
Yes.
Wanapoendelea kuomba, hatuwezi kuroga biashara zao.
Ndio. Yes.
Hatuwezi kuroga watoto wao.
Ndio.
Hatuwezi kuroga kazi zao.
Very true.
Hatuwezi kuroga uchumi wao.
Yes.
Hatuwezi kuroga chochote.
Ndio.
Sasa watu hawa walihangaika namna ya kumuondoa Daniel kwenye mstari. Wanatafuta password. Daniel tunamuondoaje? Daniel tunamuhamishaje?
Ndio.
Daniel tunamuharibia vipi?
Yes.
Wakakaa vikao.
Ndio.
Kama wachawi wa familia yako wanavyokaa vikao.
Yes.
Na wao wakakaa vikao.
Ndio.
Wakasema tunafanyaje?
Yes.
Mtu mmoja akainuka akasema, hatutaweza kumpata Daniel isipokuwa kwa habari ya Mungu wake.
Ndio. Yes. Very true.
Maana walijua mkimgusa Daniel mmemgusa Mungu wake.
Ndio.
Kwa hiyo tutakachokutana nacho si nguvu ya Daniel, ni nguvu ya Mungu wake.
Ndio.
Nisikilize.
Yes, sir.
Wachawi wanaelewa kwamba huko hapa ni mahali penye nguvu.
Yes. Ndio.
Naongea na watu hapa.
Yes sir.
Naongea na watu hapa.
Yes sir.
Naongea na watu wanaonielewa.
Yes sir.
Wanaelewa.
Go deeper.
Wanaelewa vizuri kwamba hapa ni pamoto. Ili tuweze kumkamata lazima vita inuke. Utashangaa watu wanaanza kusema hamna kwenda ibadani, kanisa lenyewe hilo la matapeli.
Ndio. Yes.
Hey, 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 hey. Sikiliza.
Ndio.
Wameshatafuta namna ya kukukamata Wameona hawawezi.
Sana. Yes.
Lazima waje kinyume na Mungu wako ili wajue namna ya kukukamata.
Amen. Yes.
Leo nataka masikio yako yafunguke.
Treat
Leo nataka akili yako ifunguke.
Yes sir.
Leo nataka mawazo yako yafunguke.
Yes sir.
Bado hawajaipata password.
Yes.
Linda password ya baraka yako.
Yes sir.
Yaani mpaka wanafikia hatua ya kuongea hayo, bado hawajajua password ya mafanikio yao.
Hawajaijua.
Kwa Pambana na Mungu wako na hawajajua uwezo wa Mungu uliye naye. Naongea na watu hapa.
Yes sir.
Naongea na watu hapa.
Yes sir.
Kuna wachawi hawajajua uwezo wa Mungu aliye naye.
Ndio.
Kuna wengine si wachawi, hawana tunguri, ila wana uchawi wa maneno.
Kweli.
Bado pia nao hawajajua uwezo wa Mungu uliye naye.
Yes.
Na bahati nzuri hii gereji inatengeneza wachawi wote wenye maneno na wale wenye tunguri.
Kweli.
Wote tunawaunganisha pamoja.
Kweli kabisa.
Tunawatengeneza katika jina la Yesu.
Yes.
Naongea na watu hapa.
Yes sir.
Yaani unajua, sikiliza, mwenye kidomo kidomo, mwenye kamudomo mdomo.
Ndio.
Hello?
Hello.
Wale watu wenye kamudomo mdomo.
Yes.
Unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Wale huwa hatuwapigi pigo la wachawi wa tunguri.
Yes.
Wale tunawapiga sindano ya kufa pole pole.
Yes.
Yeye unamkuta mtu anatembea kashakondeana alafu bado anasema mimi nina Mungu.
Oh, oh, oh.
Mimi nina Mungu kashakondeana.
Hey.
Mimi nina Mungu kashaisha.
Yes.
Mimi nina Mungu hana kitu.
Yes. Power, power, power.
Hello?
Yes.
Nikupe siri nisikupe?
Nipe siri hiyo.
Nikupe siri nisikupe?
Nipatie daddy.
Nisikilize.
Yes.
Mungu alipoambia kina Adam pale, siku mtakapokula mtakufa.
Ndio.
Kwani walikufa siku ile?
Hapana.
Ila walipigwa sindano ya sumu kimya kimya.
Yes.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Kuna watu humu ndani tutawachoma sindano za sumu kimya kimya.
Prophetic series. Prophetic series.
Sema aya ya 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 ya. Wewe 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 wewe.
Aya. Yes. Prophetic secret.
Yaani kuna mtu atapigwa sindano ya sumu chwa.
Yes.
Alafu atabaki anatembea. Mimi nina Mungu mimi. Kumbe Mungu ashaenda Mbagala siku nyingi.
Siku nyingi sana. Yes.
Mashavu yanamshuka, mimi nina Mungu. Anakondeana, mimi nina Mungu. Afya inaisha, mimi nina Mungu. Anatembea kwa miguu, mimi nina Mungu.
Yeah. Power. Power.
Wangapi wananielewa?
Tunakuelewa sana.
Wewe uliyenielewa piga makofi matatu.
Amina. Meisha.
Changamoto ni password tu.
Yes.
Hello?
Amen.
Hello?
Amen. Yeah.
Alafu tunakuchoma huku tunakupuliza huku. Utashangaa tu unazofika. Jamani, huyu mtu ana shida gani? Muombeeni basi, haviendi. Hata ukimwombea maombi hayaendi.
Hayaendi.
Anaisha.
Kidogo kidogo.
Mwisho wa siku unakuwa mchawi. Sema amen.
Amen.
Soma pale.
Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo,
Wakasema hatuwezi kupata sababu ya kumshtaki Danieli
tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake.
Tusipomgusa katika mambo ya sheria yanayomhusu Mungu wake.
Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme.
Mbele ya mfalme.
Wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele.
Wakamwambia mfalme, Uishi milele mfalme.
Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme
Ndio. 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 Wamefanya shauri kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote
na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote
atakayeonekana anaingia kwenye ukumbi wa Fadima kwa mchungaji Tetemeko
au kwa mtu awaye yote Katika muda wa siku 30,
Katika muda wa siku 30, ila waje waabudu kwako, e mfalme,
ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba.
Ehe. Endelea.
Sasa e mfalme, piga marufuku, ukatie sahihi maandiko haya, yasibadilike,
Sasa e mfalme, piga marufuku, ukatie sahihi maandiko haya kwamba pale kwa Tetemeko asionekane muumini yoyote anaingia pale.
Yes.
Tamko hilo litoke.
Ndio.
Na likishatoka, yeyote atakayeonekana anaingia kwenye ile madhabahu, adhabu kali zichukuliwe dhidi
Yes. Ndio. Yes. yao. Amina.
Jambo hili lihamishe, lipeleke kwenye ulimwengu wa roho.
Very true.
Ndio utaona picha halisi ya adui zako wanavyopambana.
Yes. Yes, sir.
Maana wamekugusa kwenye biashara, wanaona kila wakitaka ife inainuka.
Ndio.
Wanagusa kwenye ndoa, wanaona kila wakichanganya madawa, madawa hayaendi.
Ndio.
Wanasema shida iko wapi?
Iko wapi?
Tatizo ni nini?
Ni nini?
Wanaweka mitego njiani, wanasema leo akipita hii njia hatatoboa. Wanashangaa jioni wanakuona unapita pale pale, unapita unaimba, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Bwana kama wewe, hakuna mfalme kama wewe, hakuna mwenye uwezo kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama wewe.
Yes. Ndio.
Wanashangaa imewezekanaje?
Go deeper.
Fanya kila njia, majibu hakuna.
Yes.
Wakasema sasa tupambane.
Ndio.
Tunapambana kufanya nini? Tunapambana kumfarakanisha yeye na Mungu wake.
Yes.
Hello?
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 Wanapambana kuhakikisha wanakutenga wewe na madhabahu.
Yes.
Ukikaa mbali na madhabahu, wanajua wana uwezo wa kukushambulia.
Ndio. Very true.
Kinachokulinda wewe ni nguvu ya madhabahu.
Yes. Madhabahu.
Wanataka wakutoe nje ya madhabahu.
Yes.
Mwanangu, hautatoka.
Ndio.
Popote utakakoenda, nguvu ya Mungu nitaituma. Itakufuatilia. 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 Itakufuatilia.
Okay.
Kwa jina la Yesu.
I receive it. Go deeper. My Father, my Father.
Na nikwambie tu jambo hili leo.
Yes.
Ulielewe usilielewe.
Ndio.
Ila leo ninakwambia.
Niambie.
Wewe ambaye ushasali madhabahu hii zaidi ya mwaka, zaidi ya miezi 6, zaidi ya miezi 3, uko hapa.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Ukiondoka hapa, kwa uzuri iwe kwa ubaya, amani ya moyo wako haitakuwepo.
Ehe. Yes.
Kama unabisha jaribu.
Hatuwezi dadi.
Kama unabisha jaribu.
Hatuwezi.
Utaingia kwenye madhabahu nyingine.
Ndio.
Utajiona kama mfungwa uko peke yako.
Kabisa.
Wenzako watashangilia, we hautakuwa na raha.
Kweli kabisa.
Wenzako watakuwa na amani, we hautakuwa na raha.
Kabisa.
Hakuna madhabahu itakupokea.
Ndio.
Maana Mungu wa mahali hapa amekuchagua wewe.
Yes. Amina.
Wewe sikujaribu tu kwenda kusali kanisa lingine. Kama hujaona ibada ndefu.
Nimeshtuka.
Lakini hapa hata ukikaa kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 9.
Ehe.
Yaani unaona kama umekaa dakika 15.
Yaani ndio kwanza. Amen.
Naongea na watu hapa.
Yes sir.
Unanielewa vizuri?
Nakuelewa sana.
Kwa staili hiyo inaonyesha kabisa adui zako wanateseka kwa kiwango kikubwa.
Yes.
Na ndio maana wanapambana wakutoe mahali hapa.
Yes.
Wanajua wakikutoa hapa uwezo wa kukushambulia ni mkubwa.
Very true, very true, very true. Go deeper, go deeper.
Wanasema hawa hatuwezi kuwapata kwa namna nyingine isipokuwa kwa sheria ya Mungu wao. Tukiweza kumfarakanisha na Mungu wao, tumempata.
Ndio.
Wakapeleka sheria kwa mfalme.
Ndio.
Wakamwambia mfalme, tunataka tutengeneze ibada iliyo tofauti na ibada nyingine.
Ndio.
Na watu wote wafanye ibada hapa.
Yes.
Na yeye atakayeenda kinyume na ibada hiyo, adhabu kali itachukuliwa.
Ehe. Ndio.
Utashangaa tu kwenye familia watu wanaibuka.
Yes.
Wanasema inakuwaje? Umezaliwa kwenye dini hii, leo umetuasi, tumekuvumilia miezi 5 6, kama ulienda kupona, mbona tayari umeshapona?
Ndio. Ehe.
Kinachokufanya uendelee kukaa huko ni nini?
Ehe.
Kumbe wanatafuta namna ya kukuroga, hawawezi.
Ndio.
Wanatafuta namna ya kukuvurugia, hawawezi. Wewe umebarikiwa, wewe. Wewe umebarikiwa, wewe. Umebarikiwa wewe.
I receive it.
Soma pale, endelea.
Sasa, e mfalme, piga marufuku, ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika.
Ehe. Mfalme, piga marufuku, yasibadilishwe, ya Uamedi na Waajemi Isiyoweza kubadilika.
Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale.
Ehe. Akatia sahihi bila kujua nyuma yake kuna nini. Naongea na watu.
Yes sir.
Naongea na watu hapa.
Ndio.
Usikubali. Nini maana yake? Kuna watu wanaweza wakakuletea vitu ndani ya maisha yako. Ulikuwa na imani nzuri.
Ndio.
Ulikuwa unaomba vizuri.
Sana.
Ulikuwa unampenda Mungu vizuri.
Sana.
Lakini kuna watu walikuangalia umekaa kwenye kona gani. Wakajua tukipeleka taarifa hii tutaweza kusambaratisha imani yako.
Kabisa, kweli kabisa. Kweli kabisa. Go deeper, my father.
Kuna watu walikuchungulia. Wakasema kona aliyokaa tukipiga silaha hii tunamsambaratisha.
Ndio. Ndio.
Na kweli walipopiga pa, ukaanza kuona imani yako inashuka.
Kweli kabisa.
Kumbe mambo yenyewe ndio hivi.
Ndio.
Kumbe ndio haya.
Ehe.
Unayemgusa naye unaenda kumuuliza, kumbe naye ni agent. Amewekwa pale ili asibiti. Anasema mbona wenzako tunayajua miaka. Unasema he, kumbe mimi tu ndo nilikuwa mjinga.
Ndio.
Kumbe ni mimi tu.
Yeah.
Kuanzia leo kanisani siendi.
Kweli kabisa.
Kumbe kuna watu walishapeleka walaka. Ukatiwa saini.
Ndio.
Namna ya kukuangusha.
Ndio.
Namna ya kukuua.
Yes.
Na hawawezi kumtoa mtu nje.
Ndio.
Watamtoa mtu hapa hapa ndani.
Humu ndani.
Atakaye kupiga risasi ya kukuua.
Humu humu ndani. Go deeper.
Adui wa kumtoa mtu ndani ya madhabahu hatokagi nje ya madhabahu.
Yes. Kweli kabisa.
Anatoka ndani ya madhabahu.
Humu humu Yes.
Yaani kama kiwango chako cha imani kimeshuka, hakijashushwa na mlevi wa nje.
Ndio. Kweli.
Kimeshushwa na mwenzako anayekuja kusali kama wewe.
Humu humu ndani, humu humu ndani.
Ndio.
Mwenye masikio alisikie neno hili.
Na kusikia sana.
Mwenye uelewa alielewe neno hili.
Na kuelewa sana.
Watu wakakaa vikao wakatengeneza mipango.
Kweli.
Mfalme akapiga muhuri.
Ndio.
Soma pale.
Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale.
Ndio.
Na ile marufuku.
Ndio.
Hata Daniel alipojua ya kuwa
Hata Daniel, sikiliza sasa. Daniel ikafika mahali akajua kwamba sasa haturuhusiwi kuabudu tena. Ehe.
Hata Daniel alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake,
Alipojua ya kuwa yamekwisha kutiwa sahihi, akahamisha madhabahu akaipeleka wapi?
Nyumbani mwake.
Halo.
Amen.
Kumbuka mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Yes.
Kuna hii madhabahu iliyoko hapa, alafu kuna madhabahu iliyoko ndani yako inayotembea na wewe.
Ndio. Yes.
Naongea na watu wanaomuelewa Mungu hapa.
Yes, sir. Yes, Yes, sir.
Naongea na watu wanaomuelewa Mungu.
Yes, sir. Yes, sir. Jesus.
Nisikilize. Nisikilize mama, nisikilize baba, nisikilize binti.
Ndio. Na kusikiza.
Inawezekana mme wako akainuka kinyume na wewe.
Ndio.
Kwa habari ya akakukataza kuja kanisani.
Ndio.
Usipambane hiyo vita.
Yes.
Madhabahu iko ndani yako.
Ipo.
Hamia kwenye chumba cha mume wako.
Ndio.
Mwambie baba, ninaijenga madhabahu hapa. Wewe Mungu ninayekujenga hapa.
Yes.
Fungua kila neno lililoko hapa.
Yes.
Huna sababu ya kusema mume wangu Hiyo ndoa wewe usivunje.
Sivunji. Nimeshtuka.
Kakukataza kuja kanisani tu. Kuja kanisani tu.
Ehe.
Yesu unaye wapi?
Ndani.
Yuko ndani ya moyo wako.
Ndio.
Kaa kwenye kitanda kile kile anacholala mume wako. Kaa.
Ndio.
Mwambie hapa nimeketi kwenye kiti cha madhabahu cha baba yangu Tetemeko.
Ehe. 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 Ehe.
Nimeketi hapa.
Ndio.
Ninakuita Mungu wewe.
Yes.
Shuka juu ya nyumba hii.
Ushuke.
Shuka hapa.
Shuka.
Shuka hapa.
Shuka.
Shuka hapa. Shuka hapa. Shuka hapa.
Amina. Yes. Go deeper.
Danieli alikuwa anawaambia watu kwamba msione Mungu yupo kule kwenye sinagogi.
Eh.
Msifikiri Mungu anakaa kwenye hekalu.
Eh.
Mungu ninatembea naye. Ili niwathibitishie kuwa Mungu ninatembea naye, ninaenda kumwita ndani ya chumba changu.
Ninaye. Eh. Ndani kwangu, ndani kwangu. Yes.
Ndani.
Ah, nakuelewa sana.
Biblia inasema Danieli akaingia ndani ya chumba chake. Sasa simezuia tusiende kuabudu. Simezuia tusiende kusali.
Ndio.
Wote tukaitike sehemu moja.
Eh.
Ninamwamini Mungu wangu.
Ehe.
Nitamwita ndani kwangu, naye ataniitikia.
Ndani kwangu. Ataniitikia.
Yeye amesema niite nami nitaitika.
Nitaitika.
Niite nami nitaitika.
Nitaitika.
Nyumbani kwako ataitika.
Ataitika.
Kazini kwako ataitika.
Ataitika.
Hata barabarani ataitika. Kwenye biashara yako ataitika.
Ataitika. Ataitika.
Sema amina tena.
Amina. Amina.
Mwite ataitika.
Nitamwita.
Soma pale mwanangu.
Hata Daniel alipojua kweli maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake.
Ndio.
Na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu.
Akasema sitaki joto na wala sifanyi siri. Halo.
Halo.
Nisikilize.
Nakusikiza.
Umekatazwa kuja kwenye ibada.
Ndio.
Halafu mwanaume yuko sebreni anaangalia TV. Ihamishia ibada wapi?
Chumbani.
Piga pambio.
Yes.
Piga maombi.
Ndio.
Ye mwenyewe ataona yale maombi ni kero.
Kweli.
Atakuuliza kwani kanisani ni juma ngapi na juma ngapi? Naongea na watu hapa.
Ataelewa Ataelewa tu.
Naongea na watu hapa.
Ataelewa tu.
Usifikiri Mungu anapatikana tu madhabahuni. Haya ninayokufundisha, Mungu anatembea na wewe.
Yes.
Mungu anaondoka na wewe.
Naelewa.
Hata nyumbani kwako ukimwita anaitika.
Ataitika. Nakuelewa sana.
Yuko sebreni anaangalia TV. Wewe unapiga maombi ndani. Majini yake yanaanza kutetema namna hii. Wewe unapiga maombi, yeye anapiga kelele. Mwisho wa siku unasikia sebreni anaita. Yanaita na unasema Yesu ni Bwana. Wa. Bwana umeshuka. Bwana umetawala.
Yes. Go deeper. Nakuelewa sana. Nakuelewa sana.
Majini yanamkamata.
Mm.
Vurugu kweli kweli. Ukiona hivyo wewe ndio upako unaongezeka ndani ya moyo wako.
Kama kawaida.
Ndio moto wa maombi unaongezeka.
Spidi mara saba zaidi.
Maana Roho Mtakatifu anakuambia hata hapa ndipo nakuhudumia mwanangu.
Yes.
Piga maombi. Akija kuishtuka anajikuta ameregea kama mrenda.
Oh.
Nini kimetokea? Unamwambia mume wangu umepona.
Umepona wewe.
Umefunguliwa.
Umefunguliwa wewe.
Umefunguliwa.
Umefunguliwa wewe. Ataelewa tu.
Jumamosi usiku anakuuliza hivi ibadani ni saa ngapi?
Saa 12.
Ukichelewa kuamka anakuambia utanikuta nimetangulia. Utanikuta nimetangulia.
Kiti cha mbele.
Utanikuta nimetangulia.
Kiti cha mbele kabisa.
Sema amina kama unanielewa.
Password hiyo itakusaidia.
Yes.
Chukua kanuni hiyo itakusaidia.
Nimeichukua hiyo.
Soma pale mwanangu.
Na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu.
Danieli akafungua madirisha alafu akafungua yale yanayoelekea kule kwenye ibada zao.
Ndio. Akapiga magoti mara tatu kila siku.
Kila siku akaanza kuomba mara tatu chumbani.
Akasali.
Akasali.
Akashukuru mbele za Mungu wake.
Ndio.
Kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Ndio.
Basi watu hao wakakusanyika pamoja. Wakamwona Daniel akiomba dua.
Wakasema Daniel jamani anaomba.
Na kusihi mbele za Mungu wake.
Ndio.
Ndipo wakakaribia. Wakasema mbele ya mfalme katika habari ile ya marufuku ya mfalme.
Wakasema
Je, hukuitia sahihi ile marufuku?
Je, Wakamfuata mfalme wakamwambia hivi, mfalme, wewe ile marufuku haukuitia sahihi?
Ndipo wakakaribia, wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme.
Ndio.
Je, hukuitia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba?
Je, Ndio. Ndio.
Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi
Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi Isiyoweza kubadilika.
isiyoweza kubadilika. Basi wakajibu wakasema,
Wakaanza kumpa story, wakamwambia
mbele ya mfalme, yule Daniel aliye mmoja wa wanawale waliohamishwa wa Yuda, hakujali wewe, e mfalme, wala ile marufuku uliyotia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku.
yule Daniel ndio, wewe hakujali E mfalme, Kila siku anafanya ibada mara tatu.
Basi mfalme aliposikia maneno haya, alikasirika sana.
Ndio.
Akakaza moyo wake ili kumponya Daniel.
Ndio.
Akajitaabisha kumwokoa hata jua likachwa.
Ndio.
Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme. Wakamwambia mfalme, e mfalme, hujua ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Waajemi
Mfalme, ndio, hili jambo mbona kama unalipotezea potezea, tulishakubaliana mfalme, kumbuka,
lisibadilike neno lolote lililo marufuku,
usije ukatengua hii sheria mfalme,
wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme.
Ndio.
Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Daniel, wakamtupa katika tundu la simba.
akasema, wakamkamata wakamleta,
Mfalme akanena akamwambia Daniel, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Amen. Hey. Mbona kama naelewa? Mbona kama naelewa?
Ongeza makofi kwa Yesu tena.
Amina. Hey. Amen.
Wenye hila wakamtengenezea mpango Daniel. Wala mfalme hakuwa na shida na Daniel. Wala hakuwa na mawazo mabaya.
Hakuwa.
Naongea na watu hapa.
Yes sir.
Unapoona kuna mtu amebadilika ghafla anaanza kukukoromea, sikiliza, usianze kumtazama yeye, tazama kilichoko nyuma yake.
Ndio. Kweli kabisa.
Anayekwambia usije ibadani, acha kumwangalia huyo. Rudi nyuma yake.
Nyuma.
Kuna nani nyuma yake?
Nani nyuma?
Hello.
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 Wewe unaweza ukaletewa mtu tu akaanza kukushambulia, ukapambana.
Ndio.
Kumbe nyuma kuna mtu unayeishi naye ndani. Ndiye aliyetengeneza mpango wa wewe ushambuliwe.
Yes. Kweli kabisa.
Mfalme alipoletewa habari, mfalme alikuwa anampenda Daniel
sana.
Akaletewa habari ni Daniel. Mfalme akajaribu kuzuga, akazuga, muda ukaenda.
Ukaenda.
Wale watu wakasema, mfalme, tunakuona kama una ushirika fulani hivi, lakini kumbuka sheria tulishaiweka na haiwezi kugeuka.
Yes. Haiwezi.
Tunafanyaje? Mfalme akasema, mleteni Daniel.
Mlete.
Daniel akaletwa. Mfalme akauliza, je, Mungu wako anaweza kukuokoa na tanuru ya moto? Soma pale.
Likaletwa jiwe, likawekwa mdomoni mwa lile tundu. Naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe.
Akaweka muhuri kwa mihuri yake mwenyewe.
Na kwa muhuri ya Wake.
Ndio.
Lisibadilike neno lolote.
Lisibadilike neno lolote
katika habari za Daniel.
Sema amen.
Amen.
Hapa ndio unaposhangaa familia yote inageuka. Inasema kwa sababu wewe umeenda kwenye dini ile, kwenye dhehebu lile, sisi tunakutenga.
Ndio.
Na mzee wa ukoo anasema kuanzia leo huyu sio ndugu yetu.
Ndio.
Wanaweka na mihuri.
Kweli.
Mwanangu usiogope.
Siogope.
Wanadamu watakuacha, ila Mungu hatakuacha. Hatakuacha.
Yes. Amen.
Mfalme alijua Danieli ana akili nyingi, mpaka ameamua kusali na kufungua madirisha.
Yes.
Ana uhakika na anachokifanya.
Ndio.
Mwanangu, wewe una akili nyingi, mpaka umeachana na yote, uko hapa unaujua nini unafanya.
Ndio. Yes.
Kwani wewe ni mtoto mdogo?
Hapana.
Una akili zako timamu.
Ndio.
Uko hapa unajua nini unafanya.
Naelewa.
Unaelewa?
Yes.
Kwa mfalme akajua Daniel anajua nini anafanya. Akamwambia Daniel, Mungu wako atakuokoa. Hello.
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 Maliza pale.
Likaletwa jiwe, likawekwa mdomoni mwa lile tundu.
Jiwe
Naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe.
Ndio.
Na kwa muhuri ya wakuu wake.
Ndio.
Lisibadilike neno lolote.
Lisibadilike neno lolote Ndio.
katika habari za Daniel. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake. Akakesha usiku kucha akafunga.
Akakesha usiku kucha akafunga.
Na vinanda vikuletwa mbele yake.
Ndio.
Na usingizi wake ukampaa.
Ukaondoka usingizi. Mfalme hana raha juu ya Daniel.
Asubuhi mfalme akaondoka mapema.
Mapema kabisa.
Akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba.
Mpaka kwenye tundu la simba.
Naye alipokaribia lile tundu, akamlilia Daniel kwa sauti ya huzuni.
Alipokaribia lile tundu, Akapaza sauti ya huzuni akamlilia Daniel.
Mfalme akanena, akamwambia Daniel, E Daniel,
Mfalme akasema, akamwambia Daniel, Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je,
mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa?
Ameweza kukuponya au umeliwa? Hello.
Hello.
Mfalme analia. Anasema, Danieli, je, Mungu wako, simba wana njaa na jiwe limewekwa, hata kama ungejitahidi kupanda Danieli usingeweza.
Ndio.
Je, Mungu wako ameweza kukuponya? My God. Mwanangu, hata ungetupwa mahali gani, Mungu uliye naye anaweza akakuokoa mwanangu.
Yes.
Mwanangu, Mungu anakupenda wewe. Mwanangu, Mungu anakupenda wewe. Hata ungewekwa mahali gani, Mungu anakuokoa wewe. Mungu anakutetea wewe. Mungu anakuponya wewe.
Yes.
Wangapi walipanga kukuua?
Ni wengi.
Wangapi walipanga uharibikiwe?
Wengi sana.
Wangapi walitamani leo usiwepo kwa hiyo ndoa?
Wengi sana.
Wangapi walitamani usipone?
Ni wengi.
Lakini Mungu wako amekuponya. Na yeye huyo huyo ataendelea kukuponya. Sema amina tena kama
Amina. Yes.
Maliza mwanangu.
Naye alipokaribia lile tundu, akamlilia Daniel kwa sauti ya huzuni.
Kwa sauti ya huzuni.
Mfalme akanena, akamwambia Daniel, E Daniel, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima
Mfalme akasema, Danieli, Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima
aweza kukuponya na simba hawa?
Aweza kukuponya na simba hawa?
Ndipo Daniel akamwambia mfalme,
Mwanaume ndani ya shimo akatoa sauti akasema, E mfalme, Wewe uendelee kuwepo.
E mfalme, uishi milele.
Wewe uendelee kuwepo. Wewe uendelee kuwepo. Piga na mihuri mingine tena. Endelea kuwepo. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Danieli akapaza Sema mheshimiwa mfalme, hata saa hii uko hapa, Uishi milele.
Ndio. Uishi milele.
Hey. Soma pale.
Ndipo Daniel akamwambia mfalme, mfalme, uishi milele.
mfalme, Uishi milele.
Mungu wangu amemtuma malaika wake.
Mungu wangu amemtuma malaika wake.
Naye ameyafumba makanwa ya simba.
Ameikamata midomo ya simba akaifunga.
Nao hawakunidhuru.
Kila simba atakayeinuka hatakung'ata wewe. Kila simba atagusa maisha yako. Kila simba aliyeinuka atakushika. Wa. Nasema hakuna simba. Hakuna simba. Hakuna simba. Hakuna simba. Hakuna simba wa kula maisha yako.
Hey, sharpshooter, the sniper.
Kila simba aliyeandaliwa kuharibu maisha yako leo atafungwa mdomo wake.
Atafungwe.
Atafungwa mdomo wake.
Atafungwe.
Atafungwa mdomo wake. Aliandaa kula biashara atafungwa. Aliandaa kula ndoa yako atafungwa. Aliandaa kula watoto wako atafungwa. Sema